إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: ما هي أسباب الزلازل؟ Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia ni zipi sababu za mitetemeko ya ardhi. Kabla ya kuingia ndani ya maudhui yangu moja kwa moja, nitume salamu zangu za pole zikiambatana na dua za dhati kabisa, nikiwa ndani ya mimbar iliyoanzishwa na mwanzilishi mkuu wa manabiri hizi ambaye ni mtume wetu Muhammad, nikiwa ndani ya nyumba ya Allah, na namwomba Allah ikubali dua yangu, salamu zangu za pole zikiambatana na dua kemkem zitoke hapa Temeke, Dar es Salaam, ziende kwa ndugu zetu wa mkoa wa Kagera kutokana na mitihani na misukosuko na mitetemeko ya ardhi ambayo imewakuta takriban masiku mawili matatu mfululizo, ambapo imeweza kuathiri. Wapo waliopoteza maisha, wapo ambao ni majeruhi mpaka sasa, wapo waliokosa makazi wanalala sasa nje pasina sehemu yoyote ile ya kuiegemea au kupata kupumzikia. Ndugu zangu, binafsi ninawajua ndugu zetu wa mkoa wa Kagera, nimepata kuwatembelea takriban mara mbili. Ni watu wakarimu, ni watu wazuri, ni wapenda dini. Katika miongoni mwa mikoa ambayo nimepata ikbal kubwa, mapokezi makubwa ya kidawa, mkoa wa Kagera, hasa manispaa ya Bukoba iliongoza, na nyinyi ni mashahidi, mliwahi kushuhudia tukio hilo kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo tunawapa pole, lakini tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, tunamwambia ya Rabbi, kwa rehma zako na baraka zako na ukarimu wako, yatosha kwa namna ulivyowajaribu na kuwapima. Ya Rabbi, sasa basi wahurumie waja wako. Tuseme amin. Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ni sababu, ni zipi sababu za mitetemeko ya ardhi? Naam. إننا اليوم مع أمر الله للأرض بالتنفس. Leo nataka nikupeni kwa nini wakati mwingine ardhi hupatwa na mitetemeko. Sitowaelezea kupitia katika elimu ya kidunia ambayo binafsi siipingi elimu hiyo na naikubali 100% endapo itakuwa inaendana sambamba na elimu ya Mtume Muhammad. Elimu yoyote duniani itakayokinzana na kupingana na kupishana na elimu wa mwalimu wa walimu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimi binafsi elimu hiyo ninaipiga ukutani, haina thamani yoyote ile mbele yangu. Kwa ndugu zangu, leo nataka nikupeni sababu za mitetemeko ya ardhi. University ya Mtume Muhammad, Jamiatu Sayyidina Muhammad, University ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam inasemaje? Ni zipi sababu za kupatwa kwa ardhi? Maana kuna kupatwa kwa mbingu ambayo ndiyo jua au mwezi, lakini kuna kupatwa kwa ardhi. Ndugu zangu, laqad qultu lakum fil madi Katika vipindi vilivyopita, hinama kusifati shamsu fi baladina hadha takriban ma madha, katika vipindi vilivyopita jua ilipopatwa katika jiji letu hili la Dar es Salaam, niliwahi kukwambieni katika khutba nzima ambayo tulizungumzia kwa nini jua na mwezi hupatwa. Lakini pia niliwahi kukwambieni pia sababu za kukithiri kwa joto katika ulimwengu. Mahalu shahid, walimwengu wanatuambia kukithiri kwa joto duniani kunasababishwa na wingi wa viwanda. Dhalika mablaghuhum min alilmi, dhalika mablaghuhum min alilmi, huo ndio kikomo chao cha elimu. Lakini elimu ya Mtume Muhammad isiyokuwa na kikomo wala mwisho wala mipaka, elimu iliyotoka kwa Allah, elimu iliyoshindwa kabisa, iliyoshindikana au elimu iliyoshindikana ambayo haikushindwa hata mara moja, elimu ambayo haikushindwa hata mara moja kutoa ufafanuzi juu ya jambo lolote lile, elimu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niliwaambia kwa mujibu wa Mtume Muhammad, sababu ya kukithiri kwa joto ni jambo moja. Maprofesa, madaktari, wana sayansi, wana jiografia, wana mpaka wana 100 wameshindwa kujua sababu hiyo. Watazunguka, watagonga mwamba, watagonga ukuta, mpaka wapige magoti katika university ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kukithiri kwa joto ni kupumua kwa moto wa Jahannam. Wameshindwa kujua maskini hawa jamaa zetu. Viwanda. Oh, hii kipindi cha nyuma kulikuwa kuna viwanda, lakini joto pia lilikuwepo. Ndugu zangu, joto ina misimu yake katika dunia yote, hata Tanzania yetu pia kuna misimu ya joto. Na Tanzania ndio kwanza serikali ya awamu ya tano nasema ni serikali ya viwanda. Bado hatuna viwanda vya kutishia sisi kuwa na joto katika jiji hili la Dar es Salaam. Joto limetoka wapi? Wanagonga ukuta. Sasa ikiwa sababu ya joto ni kupumua kwa moto wa Jahannam, ni ipi sasa sababu ya mitetemeko ya ardhi? Wamesema mengi, wataendelea kusema mengi. Tunawaambia bado hamjafikia kiwango cha elimu mpaka mkunje magoti chini ya Mtume Muhammad. Nasema wanawazuoni wa Kiislamu, sababu zilzal huwa amru Allahi lilardi bitanaffus. Sababu kuu ya mitetemeko ya ardhi ni amri ya Allah, anaiamrisha ardhi ipumue. Kupumua ndo kunapelekea ardhi inatikisika mpaka inapasuka mpaka inakuja mtetemeko. Na sababu ya joto ni kupumua kwa moto wa Jahannam. Ikhwata alislami wal iman, naam, innana alyawma maa az-zilzali wa maa alami zilzali. Leo tutaishi na mitetemeko ya ardhi na ulimwengu wa mitetemeko. Khutba yangu itakuwa ina nukta kama tano, na na hakika sitoweza kuimaliza kwa Ijumaa hii ya leo. Namuomba Allah mimi na wewe atuwafikishe tuendelee kusikiliza khutba hii hadi Ijumaa ijayo, na Allah tupe umri mrefu wenye kheri na baraka na afya tele, ili tuweze kuendelea kumtumikia na kumwabudu na kumtii. Ndugu zangu, pointi ya kwanza, ma hiya asbabu zilzal, ni zipi sababu za mitetemeko ya ardhi?
Nukta ya pili, kam marra hadatha zilzalu fi ahdi nabiyina Muhammad, mara ngapi mitetemeko ya ardhi ilitokea katika zama za mtume wetu Muhammad? Nukta ya tatu, madha alaina an naf'ala idha hadatha zilzalu, kipi basi tunatakiwa tukifanye pindi nasi tukikutwa na mtetemeko wa ardhi? Pointi ya tatu, azilzalu alamatun min alamati saa, mitetemeko ya ardhi ni ishara na alama miongoni mwa alama za kukaribia kwa kiyama. Pointi ya tano, ma hukmu man mata bizilzal, nini hukmu ya mtu atakayekufa kwa mtetemeko wa ardhi? Ambayo namwomba Allah aniwafikishe mimi nanyi ili tuweze kuishi ndani yake. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, inna min ni'ami llahi alaina an ja'ala lana al-ardha qararan wa firashan wa dhalula. Ndugu zangu, ninachotaka mkizingatie kuliko vyote ya kuwa miongoni mwa neema za Allah zilizo juu yetu ni kile kitendo cha kuifanya ardhi kuwa pakukaa, ardhi kuwa tandiko, ardhi kuwa dhalili kwa ajili yetu. Lau ardhi hii ingelikuwa kama kitanda cha spiringi, tusingeweza kuishi mimi na wewe. Ardhi hii Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Mursalat anasema, alam naj'alil arda kifata ahyaan wa amwata, hivi sija kujalieni ardhi hii kuwa yenye kuwatosha, sawa muwe hai au muwe mmekufa. Maiti zetu ardhi inatosha kuwahifadhi. Walio hai pamoja na utukutu, ufedhuli, ujeuri, ukaidi wetu, kila mmoja wetu anaitumia ardhi hii anavyotaka yeye. Mwingine ghorofa zaidi ya 10 anaijalia iweze kuhimiliwa na kuvumiliwa na kubebwa na ardhi hii. Je, umeshawahi kushuhudia ghorofa inavyojengwa? Wanakwenda kilomita kadhaa chini huko, ardhi inavumilia mikiki mikiki ya sisi wana wa Adam. Ardhi hii tunaitumia katika kuipanda. Ardhi hii tunaitumia katika kila jambo lile. Alam naj'alil arda kifata ahyaan wa amwata. Nani anaweza kupinga neema hii ya ardhi? Nani anaweza kusema ardhi haitutoshi? Bali wana wa dunia wanatuambia ardhi ambayo tumeikalia ni ndogo kuliko ardhi ambayo hatujaikalia. Hatukuijalia ardhi hii kuwa toshelezi kwa walio hai na waliokufa. Makaburi ya Kisutu babu zetu na mababu zetu wamezikwa, na mpaka leo watu wanaendelea kuzikwa makaburi yasiyofika hata heka 10 hazifiki kwa macho yangu mimi. Nenda Maganga, nenda Maguruwe, nenda wapi Simba mbali, mpaka leo tunazikana hapo. Ardhi imekuwa toshelezi kwetu sisi, kwa walio hai na waliofariki. Ndugu zangu Waislamu, sasa nikupeni neema ya ardhi, neema ya Allah alivyoijalia ardhi kuwa tulivu, tandiko, bustani, kapeti, hainesi nesi, haiyumbi yumbi, si kama godoro ukikalia lazima itabonyea. Ardhi iko strong. Hivi ndivyo alivyoijalia Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suratu Ghafir aya nambari 64 Allah anasema, Allahu alladhi ja'ala lakumul arda qarara, Allah ndiye aliyekujalieni ardhi kuwa pahala pa kukaa.
Ardhi ingelikuwa ni bahari, ukiweka mguu wako dimbwi ukadumbukia, tusingeweza kuishi juu ya ardhi hii. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Suratul Baqara, sura ya pili aya nambari 22, katika kutuelezea namna gani alivyoitandika ardhi kwa ajili yako na kwa ajili yangu, akasema alladhi ja'ala lakumul arda firasha was-samaa binaa. Allah ndiye aliyeijalia ardhi kwenu kuwa kama tandiko na mbingu kuwa kama paa. Nani anajua nguzo ya mbingu iko wapi? Nani anaweza kujenga nyumba bila ya nguzo? Ikiwa nyumba ni nguzo na ni msingi, tuonyesheni foundation ya mbingu, tuonyesheni nguzo za mbingu. Na laiti mbingu ingelikuwa ina nguzo, ardhi tusingeweza kuitumia. Kila kilomita, labda robo kilomita, kungelikuwa na nguzo ya zege kwa ajili ya mbingu. Nani anazuia mbingu? Allahu alladhi rafa'a as-samaa bighairi amadin tarawnaha. Allah ndiye aliyenyanyua mbingu pasina nguzo, nanyi mnashuhudia hilo. Ndugu zangu, Allah anasema tena katika suratu Dhariyat aya nambari 48, wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun, na ardhi tumeitandaza, na bila ya shaka sisi ndio watendaji wazuri. Zege ipi katika dunia hii iliyotandazwa ikawa strong kama ardhi ya Allah alivyoitandaza? Tokea ameitandaza mpaka leo iko vile vile. Katika Suratul Mulk aya nambari 15 anasema nimeidhalilisha ardhi kwa ajili yenu, itumieni mutakavyo. Akasema huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Yeye Allah ndiye aliyeidhalilisha ardhi kwa ajili yenu. Kuidhalilisha maana yake mnaitumia mtakavyo, haimpingii mtu yoyote katika matumizi ya aina yoyote. Kisha akasema basi tembeeni katika pande zake zote na tafuteni na kuleni kutokana na riziki yake. Ndugu zangu, katika suratu Nuh aya nambari 19 hadi 20 ameifanya ardhi kuwa busati, akatumia neno la busati, akasema wallahu ja'ala lakumul arda bisata litasluku minha subulan fijaja. Na Allah ameijalia ardhi kwa ajili yenu kuwa kama busati, ili mupate tembeeni humo katika njia zake zilizopana. Tena anasema tembeeni humo katika njia zake zilizopana, jiachieni mnavyotaka katika ardhi. Ardhi haimbani mtu wa aina yoyote yule. Nikisema nikuleteni aya zote zinazozungumzia namna Allah alivyoisakhirisha, namna Allah alivyoisakhirisha ardhi kwa ajili yetu sisi. Katika hapa anasema nimeifanya kama tandiko kwa ajili yenu, kule anasema nimeifanya kuwa kama busati kwa ajili yenu, kule anasema nimeifanya pahala pa kukaa kwa ajili yenu, huku anasema nimeifanya kuwa strong kwa ajili yenu. Wallahi, tukisema tukusanye aya zote zilizozungumzia neema ya Allah ya ardhi, khutba moja inaweza isitoshe. Naomba hapa niishie na aya moja ya mwisho niwasomee, kisha tuingie katika maudhui ya khutba yetu. Suratul Ghashiya Aya nambari 17 hadi 20. Tazama Allah anatuambia, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Je, hawaoni, hawatizami ngamia jinsi alivyoumbwa? Je, hawaoni, hawatizami mbingu jinsi ilivyoinuliwa? Je, hawaoni, hawatizami milima jinsi ilivyothibitishwa? Haitetemeki, haiyumbi yumbi, hata ije kimbunga cha kiasi gani, mlima umekuwa uko imara kweli kweli. Je, hawaoni, hawatizami ardhi jinsi ilivyotandazwa? Aya hizi zinahitaji mazingatio ndugu zangu, tuzingatie Qur'ani ndugu zangu. Ndugu zangu, baada ya aya hizi chache zinazozungumzia neema ya ardhi kuwa tandiko, kuwa busati, kuwa pahala pa kukaa, pahala pa utulivu na amani, pahala pasiyoyumba, pahala pasipo lega lega. Sasa tuzungumzie sababu za mitetemeko ya ardhi. Ikhwata alislami wal iman, fataalau ma'i al'an lina'rifa ma hiya asbabu az-zalazil. Hivi sasa naomba muambatane nami kifikra, kimawazo, kihisia, ili tuweze kujua sababu hasa zinazosababisha mitetemeko ya ardhi. ربما هناك أسباب علمية عند علماء الطبيعة ونحن لا ننكر ذلك. Huenda kukawa kuna sababu za kielimu, elimu ya upande wa pili ambazo sisi hatupingani nazo pindi tu elimu hizo zikiwa hazipingani na elimu ya mtume wetu Muhammad. Innama alladhi uriduhu an adhkurahu lakum huwa madha qala ulamau ad-dini wa ulamau ilmi ash-shar'i an asbab az-zalazil. Leo ninachotaka kukwambieni, wanawachuoni, wanafunzi waliolelewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanatuambia nini? Ni zipi basi sababu za mitetemeko ya ardhi? Ikhwata alislami wal iman, laqad ikhtalafa alulama fi hadhihi almas'ala. Kwanza tambua ya kuwa wanawachuoni wetu wametofautiana sababu ya mitetemeko ya ardhi. Minhum man qal, miongoni mwao wapo waliosema inna zalazila ghadabun wa intiqamun min Allah. Wapo waliosema hakika ya mitetemeko ni ghadhabu za Allah na ni visasi vya Allah. Wa minhum man qal bal tashihun wa tawjihun min Allah. Na wapo waliosema hapana, sababu ya mitetemeko ya ardhi ni Allah anataka kuwasahihisha na kuwazindua na kuwaamsha waja wake walioghafilika na yeye. Kwa hiyo ni kama usahihisho au masahihisho fulani ya Allah, anataka kutusahihisha juu ya makosa yetu kwa namna moja au nyingine. Wa minhum man qala, na wapo waliosema innaha ayatun min ayati llah yuridu Allahu an yuriyaha ibada. Wako waliosema mitetemeko ni aya miongoni mwa aya za Allah, ishara miongoni mwa ishara za Allah, alama miongoni mwa alama za Allah. Allah anafanya maksudi kuleta ishara zake, alama zake, ili kuwakumbusha na kuwaonyesha waliosahau Yeye yupo na yeye ndiyo bingwa wa mabingwa, mwenye nguvu asiyewezekana. Wa minhum man qal bal bala'un wa ibtila'un min Allah, na wako waliosema hapana bwana, tusidanganyane, mitetemeko kwa kuwa sio jambo la furaha na mwishowe hakuna kheri, bali ni madhara na shari, kwa hivyo ni mitihani na ni balaa kutoka kwa Allah. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, alqawlu arrajihu wal ilmu inda Allah, kauli yenye nguvu na Allah ndiye mjuae zaidi, na Allah ndiye ajuae zaidi. Anna nawazila wazalazila hiya indharun wa takhwifun min Allah, matukio yote yasiyo mazuri, vimbunga, mvua za mawe, mvua za kuua watu, mitetemeko ya ardhi, milipuko ya moto, radi kuwaua watu, matukio yote yenye kutishia na yenye kuleta madhara, yote hayo ni indhar, ni warning kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni salamu za Allah katika kuwahofisha waja wake. Na hii ndio walioikamata wanawachuoni wengi, na aya walioitumia, na wewe iandike kichwani, aya ya 59 Suratul Isra, aya ya 59 Suratul Isra, aya iliyoonyesha Allah alipeleka alama zake, ishara zake, aya zake, adhabu zake kwa watu wa Thamud, qaumu nabiyina Saleh, watu ambao nabii wa Allah Saleh walitumwa kwao, wakaua ngamia ambaye alikuwa ni muujiza wa Nabii Saleh, ndipo Allah akapelekea adhabu. Mwisho wa aya hiyo, aya nambari 59 Suratul Isra, Allah anasema wama nursilu bil ayati illa takhwifa, na wala hatutumi, hatupeleki ishara zetu, alama zetu, aya zetu, adhabu zetu, isipokuwa lengo letu ni kuwatahadharisha na kuwahofisha. Hivyo basi, pamoja na kwamba kuna kauli nyingi za wanawachuoni, kwa nini mitetemeko? Kwa nini jua hupatwa? Kwa nini kuna majanga mazito, aya na alama na ishara kubwa kubwa katika zama zetu ambazo zama za wenzetu hazikuwepo? Pamoja na ikhtilafu nyingi za wanawachuoni, kauli yenye nguvu, Allah hafanyi yote hayo isipokuwa anataka kututahadharisha na kutuhofisha. 59 Suratul Isra. Katika Suratu Al-An'am aya nambari 65, tazama aya hii ilipoteremka, nini alisema Mtume Muhammad na nini walitafsiri wana wa chuoni. Aya inasema qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum au min tahti arjulikum au yalbisakum shi'a wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Waambie ya kuwa yeye Allah ni muweza katika kukuleteni adhabu kutoka juu yenu au kutoka chini ya miguu yenu, na anaweza kukuonyesheni baadhi yenu jeuri ya wenzao. Waislamu, aya hii inaonyesha ya kuwa Allah anaweza kutuletea adhabu atakavyo yeye kwa staili anazotaka yeye. Akitaka kuleta adhabu za angani anaweza, akitaka kuleta adhabu za chini ya miguu yetu anaweza. Aya hii ilipoteremka alihuzunika mtume wetu Muhammad, alisononeka mtume wetu Muhammad, alisikitika mtume wetu Muhammad, akaomba dua fupi sana, mstari mmoja ni mrefu sana. Dua gani ameomba? Wana wachuoni wametafsiri nini aya hii? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ashraful anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا ووالد والدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يباعد بيننا وبين الذنوب والمعاصي كما باعد بين المشرق والمغرب، وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية والكمال، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad, ninarudi kwenu tena kwa mara ya pili kukuhusieni tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namuomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, atupambe kwa ikhlasi za hali ya juu, atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuweke mbali na madhambi na maasi na maovu na machafu kama alivyoweza kuweka umbali baina ya mashariki na magharibi, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Ikhwata alislami wal iman, famadha hadatha wa madha jara wa madha qala nabiyuna Muhammad, kipi kilichotokea, yapi yaliyojiri, nini alisema mtume wetu Muhammad pindi Allah alipoteremsha aya hii, qul huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum au min tahti arjulikum au yalbisakum shi'a wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Waambie ya kuwa anaweza Allah kukuleteni adhabu kutoka juu yenu au hata chini ya miguu yenu, na anaweza kukuonjesheni baadhi yenu jeuri ya baadhi. Manake nini? Manake anaweza akawafanya baadhi yenu wakatumia madaraka walionayo, mabavu walionayo, sababu walizonazo, kama ni fedha, kama ni nguvu, kama ni madaraka, kama ni nini, mtu akatumia nguvu zile akawadhuru. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala anaweza pia akatengeneza mtihani huo kwamba jeuri wakawaonea wale walio wanyonge. Na ukiona watawala, ukiona wenye mabavu, wenye nguvu wanatumia nafasi zao kudhulumu wale wasiokuwa na nafasi, ujue kile ni kipimo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anawapima hawa kwa neema alizowapa, namna wanavyozitumia vibaya, na anawapima wale wengine kwa kuwanyang'anya nguvu zile na neema zile. Kipi watasema, nini watafanya? Ndugu zangu, aya hii ilipoteremka Mtume Muhammad alisema a'udhu biwajhika, a'udhu biwajhika, a'udhu biwajhika, najikinga ya Rabbi kutokana na adhabu yako kwa utukufu wako na utukufu wa uso wako.
Yani Mtume anabembeleza, yani inafika pahala anaomba Allah amkinge hii adhabu yake ambayo anasema nikiamua nitawaletea adhabu kutoka juu na hata chini ya miguu yenu, na nitawafanya wenye nguvu kuwa na nyanyasa wasiokuwa na nguvu. Mtume anasema ya Rabbi, naomba kwa utukufu wako na udhati wako na uzito wako unikinge na hili, unikinge na hili. Mtume Muhammad anajikinga kwa Allah kutokana na adhabu ya Allah. Mwanawachuoni Abu Sheikh Al-Asfahani wakati anatafsiri aya hii anasema Allah aliposema kwamba waambie, yeye Allah ni mweza, anaweza kuwaletea adhabu kutoka juu yenu, akaelezea adhabu za Allah zinazotokaga juu, akasema as-saiha, ukelele. Kuna watu waliwahi kuuawa kwa ukelele tu. Soma suratu Yasin, in kanat illa sayhatan wahidatan fa idhahum, Allahu akbar. Ilikuwa ni ukelele tu, kijiji kizima walitumiwa wajumbe watatu wa Allah. Watatu wa Allah waliwakataa. Jibril kamanda kuu wa Allah, amiri jeshi wa Allah, akaambiwa simama kona ya mji wao, kona ya mji wao, ufanye nini? Leta mitetemeko? Hapana, mimi Allah na staili nyingi za kuadhibu. Staili Allah sio moja tu. Duniani hapo ana staili chache za kuadhibu watu. Minna namna nyingi za kuadhibu. Wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, hakuna ajuae idadi ya jeshi la Mola wako isipokuwa yeye peke yake. Jibril aliambiwa kaa kona ya mji ule, kisha ufanye nini? Piga kelele moja, watakufa kwa presha. Ukelele tu, Jibril akapiga kelele tu, kelele tu, mpaka watoto wachanga presha zilipanda, walikufa. Zangu insha Allah, kijiji kilichoangamizwa kwa ukelele tutawaletea biidhnillah, na nyinyi mtuombee Allah tuwezeshe katika hilo. Anasema adhabu za Allah alizokusudia naweza nikawaletea adhabu kutoka juu. Anasema ni ukelele, mawe, mvua ya mawe, mvua ya changarawe, lakini kimbunga pia ni katika adhabu za Allah zitokanazo juu huko, zinazotoka juu. Kisha akatafsiri adhabu za chini akasema Allah, au min tahti arjulikum, na nikitaka naweza nikawaletea adhabu chini ya miguu yenu. Mwanawachuoni Abu Sheikh Al-Asfahani anasema arrajfatu wal-khasfu, adhabu ya chini Allah anakusudia mitetemeko ya ardhi na kudumbukia katika ardhi. Kwa ndugu zangu, habari hizi wala usije ukazidharau ukaona kwamba haya ni mambo ya kitoto sana. Katika kukuthibitishia ya kuwa mitetemeko ya ardhi zaidi ya 90% ni adhabu, ni warning, ni indhar, ni onyo, ni taa nyekundu imewashwa mbinguni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. ثبت عن كعب الأحبار، عن كعب الأحبار أنه قال، mwanawachuoni Ka'b al-Ahbar anasema إنما زلزلت الأرض إذا عمل فيها بالمعاصي، hakika si vinginevyo ardhi hutikiswa, hutikisika, mitetemeko ya ardhi hutokana na mazito, machafu, madhambi, maasi yaliyotendwa juu ya ardhi ile husika. Huu ni mwanawachuoni huyo. وكتب عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه إلى الأمصار: أما بعد فإن هذا الرجف شيء يعاتب الله عز وجل به العباد. عمر بن عبد العزيز khalifa ambaye wanawachuoni wanasema lau kungelikuwa na khalifa watano, maana makhalifa wale maarufu wa Bwana Mtume Muhammad ni wanne: Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Sayyiduna Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Lau kama kuna mtu anastahiki kupewa kuwa ni khalifa watano angelikuwa Umar ibn Abdul Aziz. Aliandika barua kwa mikoa yote, nchi zote alizokuwa akizitawala, kwa watu wake aliwaambia ya kuwa jamani, Hakika hii mitetemeko inayowakuta watu wangu katika makazi yenu ni msuto wa Allah kwa waja wake. Na akawaamrisha watu wake haya yafuatayo. Aliwaambia, man kana indahu shay'un falyatasaddaq bihi. Aliwaambia tokeni nje ya majumba yenu mitetemeko ikitokea. Ndio kipi cha kufanya sasa? Ndio tunamalizia khutba hapo. Kipi cha kufanya pindi tukikumbwa na mtetemeko wa ardhi kutoka kwa mwenye ardhi, pale atakapoiamrisha ardhi ipumue, na kupumua kwa ardhi ndio kutetemeka kwa ardhi. Maana khalifa huyu aliwaambia watu wake, tokeni kwenye majumba, kaeni uwanja ulio wazi. Kisha mwenye pesa, mwenye sadaka, toeni sadaka pale. Kwa nini? Inna sadaqata tutfi'u ghadaba arrahmani kama yutfi'u alma'u an-nara, hakika ya sadaka huzima ghadhabu za Allah kama vile maji yanavyozima ghadhabu ya moto. Kwa cha kwanza ndo hicho katika kipi cha kufanya. Kisha akawaambia, kwa sababu Allah anasema qad aflaha man tazakka, hakika amekwisha faulu atakayejitakasa, wa dhakara isma rabbihi fasalla, na akataja jina la Mola wake na akasali. Kisha akawaambia qulu kama qala Adam, someni sana dua aliyosoma Adam. Jamani, zingatieni khutba hii, mtetemeko wa ardhi popote utakapotokea, hayo ndiyo ya kufanya ndugu zangu: kutoka nje ya majumba, kutoa sadaka. A, B, kwamba dua hii aliyoiomba baba yetu Adam, rabbana innana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, ewe Mola wetu, hakika sisi tumedhulumu nafsi zetu, adhabu zote unazotupa hujakosea, si kwamba wewe ni katili umekosa huruma, la, bali ni sisi tumechuma hayo kwa mikono yetu, ni kutokana na yale tuliyo yachuma kutokana na mikono yetu na nafsi zetu. Wa illam taghfir lana, ikiwa hautotusamehe, watarhamna, ikiwa hautotuhurumia, lanakunanna minal khasirin, basi sisi tutakuwa miongoni mwa wale waliopata hasara. Akasema tena, someni dua aliyosoma Nuh pia. Hii dua ya Adam, ongeza na dua ya Nuh. Nuh alisemaje? Wa illa taghfir li wa tarhamni la akunanna minal khasirin, ewe Mola, ikiwa utanitupa mimi, ikiwa utanikataa mimi, utaacha kunisamehe, utakataa kunisamehe, ikiwa utaacha kunihurumia, mimi nitakuwa miongoni mwa wale waliokula hasara. Kisha akasema tena, ongezeni dua ya Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, umetakasika, hakika mimi nimekuwa miongoni mwa waliodhulumu nafsi yangu. Ndugu zangu, khutba yangu naihitimisha kwa suali. Kam marra zulzila, kam marra kusifat shamsu fi ahdi al-Mustafa, mara ngapi jua ilipatwa katika zama za mtume wetu Muhammad? Wa kam marra khusifa al-qamaru fi ahdi al-Mustafa, na mwezi mara ngapi imepatwa katika zama za mtume wetu Muhammad? Lakini wa kam marra zulzilat al-ardu fi ahdi nabiyina al-Mustafa, na ardhi mara ngapi ilitetemeshwa katika zama za mtume wetu Muhammad? Hadhihi thalatha asila atrahuha ala hadaratikum, haya ni maswali matatu nayaweka juu ya meza yenu. Wa ila liqai wa ila aljum'ati alqadimati biidhnillahi jalla fi ula, mpaka Ijumaa ijayo Allah akipenda, mimi na wewe tutajua majibu hayo. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman.
أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارحم إخواننا في كاجيرا وفي بوكوبا. اللهم ارحم إخواننا في كاجيرا وفي بوكوبا. اللهم قهم من الزلزال في هناك وفي هنا وفي كل مكان. اللهم قنا بلدنا تنزانيا من الزلزال. اللهم اجعل بلدنا آمنة مطمئنة رخاء سخاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا وحبيبنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.